Mtoto wa Neema TV, ni yetu sote.
Jambo ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official P-Boy, na leo tuko ndani ya nchi ya Kenya katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Unayemwona hapa niko naye one of the best rapper in Kakuma. Tunamwamini, tunambelieve. Wacha tuende tusikie mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Utakwenda kutuambia majina yako kamili, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Mr. Mbula aka Rapper from Nowhere.
AKA rapper from nowhere. Mr.
Aya,
Mbula ni nickname ama ndio real name ambayo ulipewa na wazazi?
ndo real name na ndo jina natumia pia.
Mr. Mbula, ulianza mziki ulikuwa ni mwaka gani?
209.
2009, na uligundua vipi kama kuna kipaji cha mziki? Eh?
Kipaji cha mziki niligundua nikiwa shuleni.
Unasema ulianza mziki 2009 mpaka sasa, ni mafanikio yapi ambayo umeyapata katika mziki wako?
Mafanikio ni mengi sana. Kwanza, kitu cha kwanza kama unavyoniona hapa, niko na siku mbili toka nitoke Nairobi na nimekuja kufungua studio kambini Kakuma, na pia mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kuleta blockchain technology in Kenya. So hiyo ni marketing ya mziki ambayo sasa tutaanza na wakimbizi wenzangu ili kuwa support, kwa sababu nimefikiria sana na nafaa wakimbizi wenzangu pia wapate manufaa kwenye mziki wao.
Kwa hiyo wewe kama Mr. Mbula unataka kuwa na support wasanii wengine.
Yeah.
Na Mr. Mbula, since uanze kuimba, muziki yako yote inapatikana katika YouTube channel yako ya official channel Mr. Mbula, ama inapatikana wapi?
Inapatikana kwenye Golden Family Kenya kwa sababu niko na group na pia mimi ndo msimamizi.
Je, muziki unakulipa?
Ya, mziki unalipa vizuri sana.
Ya, YouTube account yako inalipa?
YouTube inalipa na platform zote pia zinalipa.
Mr. Mbula, we kama msanii hapa Kakuma kuna wasanii wengi, ni msanii yupi ambaye ukisimama naye unaona kama huyu msanii ananiweza? We kama rapper, ni msanii yupi ambao hapa Kakuma kabisa unaona kama huyu msanii haniwezi kabisa, mimi ndio king of rap in Kakuma?
Cha kwanza wasanii wote pia wanaweza na kila msanii kulingana na uwezo wake na level yake ambayo yeye anafanya. Ila kwa upande wangu mi nakubali Sniper sababu anafanya vizuri, ila wengine pia nao wanafanya vizuri, ila siwezi jua malengo yao ni yapi.
Sniper. Unasema ulikuwa Nairobi. Nairobi ulikwenda kikazi ama tu ulikwenda tu kuenjoy?
Nairobi nilienda kikazi. I hope wanaofuatilia kazi zangu waliona vitu nimefanya Nairobi. Nimefanya show kubwa sana, nimefanya show nyingi na pia nimefanya mambo mengi kuhusu muziki na nimefanya international collab tatu na pia ziko YouTube.
International collab ni wasanii gani ambao uliimba na ambao ni ma international?
Nilifanya na Black America ambaye anaitwa Dollar Rage ako UK. Pia nikafanya na mzungu mwingine ambaye yuko Canada, nilifanya naye pia ngoma na nikafanya na South Africa ngoma nyingine.
Mziki wa hip hop tunaangalia sana muziki wa hip hop hapa Kakuma ni muziki ambayo inaimbiwa hapa hapa na inaishia hapa hapa, haitoki viral. Ni kwa nini haitoki viral? Shida ni gani? Muziki unaimbiwa na yani inaishia hapa hapa kambi, ni kwa nini?
Kwa sababu ni mziki ambao sisi sana sana tunapenda kuimbia hapa hapa. Unajua ukifanya mziki na malengo yako hapa hapo, mziki utaishia hapa hapa, lakini ukifikiria mbali na kusaka connection mwenyewe utafika mbali.
Na kwa nini msifikirie mbali ile muziki uko na unaimbia hapa hapa na unaishia hapa hapa? Kwa nini msifikirie uende international kabisa, ishishie hapa hapa kambi?
Sasa hiyo ndo maana nimerudi kambi na nimekuja na platform nyingi. Nafaa nifungue studio ya wasanii ambayo nitakuwa na support wasanii, watakuwa na record free na marketing itakuwa ukirekodi ngoma unafanyiwa marketing, yani unaingiza tu mziki bila hata kusumbuana na mashabiki kuambia share link, share link. Hiyo kitu itakuwa ukirekodiwa ngoma inawekwa kwenye marketing, wewe unasubiria tu hela zikiwa zinaingia kwenye account yako.
Ya, nafikiri Mr. Mbula mwaka jana kuna interview ulifanya na Atana Yechi, na kuna maneno baadhi ambayo nilisikia uliongelea siku ile na kutokana na beef yako kati yako wewe na msanii wa R&B Young Elastic Sound, ulifunguka mengi sana siku hiyo. Shida ilikuwa ni gani mpaka sasa, kwa nini hamjatengeneza?
Tushatengeneza na mambo yameisha. Hiyo ilikuwa tu ni mambo ya mziki na kutokuelewana.
Nafikiri hata saa hii mkipatana tu Mr. Mbula tupige collab nini, mnaweza mkaipiga.
Collab itafanyika vizuri sana.
Lakini kipindi kile nilisikia kwamba shida ilikuwa kubwa sana hadi nafikia kuitiana watu mapanga, mnafatana, yani ukipatana yani ilikuwa ni mbaya mbaya. Jamaa akifika huko K3 wewe na kikosi chako unamtarget, yani muda wote hadi akahama kutoka K3 akaamua kurudi K1.
Haya mambo siwezi yaongelea, ila kwa sababu unajua tumeshamaliza hayo.
Hapana, ushayaongelea, uliyaongelea kwa sababu beef ilikuwa ni beef kubwa sana, ilifikia hadi hatua mwanza kupigana mapanga, na hiyo si vizuri sana kwa upande ya wasanii mnafahamu mshindishane kwa mziki, si inafikia hadi hatua ya mapanga, mnaanza kupatana, mnaanza kuitiana magengi nini na nini. Ilitokana nini kwanza beef yenu kwanza? Hebu tufungulie tu kidogo.
Haya, unajua kwa hii dunia mimi nakuwaga mtu tofauti sana. Ukinikujia kiufala na mimi nakukujia kiufala, ukinikujia kiuzuri na kukujia kiuzuri. Hayo ndo maisha yangu sasa.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Elastic alikujia kiufala, ikabidi na wewe muende kiufala.
Hayo ni yako sasa.
Na kwa nini hamkutumia maneno ama mapambano ya mziki hadi mkafikia hadi hatua kuwa naitiana mageng nini na nini? Kwa nini
I hope unasikizaga ngoma zangu na unafuatilia ngoma zangu.
Okay.
Na before mimi ni challenge mtu face to face, naanzaga kwa ngoma. Nakumbuka kuna challenge nilifanyia Bad Face, kuna challenge nilifanyia wasanii wengi wa hapa, na wale wenye wanaelewa mziki walielewa ni nini nafanya, na wenye waelewe mziki ndo hao sasa.
Tunatoka out kabisa international. Tunatoka hapa tunaingia TZ. Hapo ndani pia Tanzania kuna wasanii wengi wa hip hop, si ndio? Na kwa sasa unasikia kuna sakata inaloendelea la wasanii wa hip hop. Wewe kama Mr. Mbula unalizungumziaje sakata hilo mpaka sasa? Hujatuma challenge yoyote wewe kama rapper?
Kuhusu hayo sijatuma lolote, ila na bado naangalizia ni nini mwelekeo unaelekea wapi kwanza.
Upepo unaisha huu bro.
Upepo ukiisha hamna shida, si bado mziki tunafanya tu, kwani hiyo ndo challenge itatupa hela au?
Hiyo iko na upepo mzuri maana kila mtu anataka asikie, anataka afuatilie hip hop inasemaje na inaendelea aje mpaka sasa.
Okay, kama umeona sijafanya challenge yoyote kuhusu huo mchakato ni kwa sababu nafikiria vipi mziki wa kambi utaenda mbali, na nafikiria vile nitasupport wasanii wenzangu ili tuinuane tufike sehemu ambako tunastahili. Nikiona mwenzangu barabarani ako na pikipiki yake, nikiona mwenzangu msanii ako na business fulani, hapo nitafurahi sana.
Ya Mr. Mbula, kuna baadhi ya wasanii kutoka katika kambi ya Nyarugusu, kuna interview alifanya na kusema kwamba Kenya kama kambi ya Kakuma hakuna wasanii. Wasanii wa huku wote ni wasanii ni machip sana, yani ni wasanii ambao wajua wanachokifanya. Wewe kama Mr. Mbula, mmoja kati ya wasanii ambao wanaofanya vizuri hapa kambi, unalizungumziaje hilo?
Kitu cha kwanza, hao wasee hawezi challenge na hawajui mziki wetu unaelekea wapi na hawajui ni nini tunafanya, kwa sababu ukiangalia mziki wao ni mziki ambao unaishia kambini peke yake, hauelekei sehemu yoyote.
Na wewe kama unaona ni kwa nini mziki wao uelekei popote, ni kwa nini?
Ni kwa sababu unajua sana sana wanaimba vitu za nyumbani, na unajua vitu za nyumbani dunia sasa watu wanafikiria mbali, wanafikiria kwenda kimataifa. Sasa ukiendelea kuimba mziki wa kizamani hakuna mtu atakusupport na hakuna mtu atashirikiana na wewe. Itakuwa tu ni wewe unapoteza muda na kuharibu hela zako bure.
Lakini wewe kama wewe Mr. Mbula unaweza kuwa challenge kama kuna yote ambaye hip hop nini akuje mpige hip hop challenge?
Kwanza nikiangalia wasanii wote wa kambini Nyarugusu hakuna anayeniweza.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna mmoja anayeniweza.
Wasanii wote kabisa.
Na kama kuna mwenye ananiweza ajitokeze tu.
Unazungumziaje Moda?
Nakwambia kama kuna mwenye ananiweza ajaribu tu kujitokeza, ndo atajua uchizi wangu.
Hello guys, uko naye Mr. Official P-Boy, tuko hapa hapa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma ndani ya mtoto wa Nehema. Tuko naye Mr. Mbula, huyu ni rapper na atakwenda kutuambia mengi. Wewe tunaendelea kupiga naye story mbili tatu. Umekwenda kusema kwamba uko tayari kufanya challenge yoyote ile, lakini kwa sasa tunasikia tunaona ni kitu ambacho kinaendelea saa hizi kwamba katika ile kambi ni muziki umekuwa, lakini umekuwa hapo hapo ndani. Juzi kati tumekwenda kuona kuna dogo ambaye ametokea hapo hapo hivyo na akapata mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa kuna baadhi ya ofa ambazo alizopewa za maendeleo kabisa na kuendelea muziki wake na katika maisha yake. Wewe kama Mr. Mbula unalizungumziaje na unampatia ushauri gani dogo huyu anaitwa Dogo Founder?
Dogo kwanza naweza mpa pongezi kwa sababu ni mtu ambaye alifanya mziki tofauti na unaofanyika ndani ya kambi. So Dogo anafanya vizuri na naweza mpongeza tu, aendelee na moyo kama huu na pia aongeze bidii kwa sababu unaona Dogo ako sawa sana, anafikiria mbali.
Ikitokea dogo akwambie Mr. Mbula tunataka collab, vipi, uko tayari?
Kazi itafanyika, kwa nini isifanyike? Kizuri ni maelewano tu.
Ni maelewano tu.
Yeah.
Hello guys, ulikuwa nami Mr. Official P-Boy, Mr. Mbula amekwenda kutoa challenge kwa wasanii wa Nyarugusu kina Nyagoman, kina Avi P-Boy, na kwenda kusema kwamba Nyarugusu hakuna msanii anayemweza hip hop nini, yeye ako hapa, na kama yupo ajitokeze basi aweze kupiga hiyo challenge. Ulikuwa nami Mr Official P Boy. Neno moja kuweza kuambia mashabiki wako watarajie nini kuanzia sasa kutoka kwako kama wewe Mr Mbula?
First nilikuwa na neno moja kwa wasanii wenzangu ambao wako hapa kambini. Tuko na kwenye mchakato wa kusupport wasanii. So kama wewe ni msanii na unajua usikiki ama ujulikani, nenda kwenye Instagram search Soundring, nenda Twitter search Soundring, follow hapo na ucomment jina yako ama ucomment challenge zinazo kuface, kwa sababu kwenye comment ndo tutachukulia wasanii ambao tuwatafute ili tuhojiane nao zaidi, kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kusupport wasanii. Tunafaa kuwafungulia studio na kuwapea marketing ya mziki ili muanze kupata faida kupitia mziki wenu. And cha pili, kuhusu mashabiki zangu, muendelee kunifuatilia kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Nimetoka Nairobi, hamjui ni nini nimeandaa, ila nikianza kuachia I hope mtafurahia.
Kwa hiyo wasanii wa Kakuma msogee, msogee kwake Mr. Mbula, amekuja na platform nzuri sana ya kuweza kusaidia wasanii na kuweza kuempowering wasanii wenzake. Kwa hiyo ulikuwa nami Mr. Official P Boy, nyuma ya kamera niko naye Johnson Johnson.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.